Sasa rasmi Yanga imekaa kileleni kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya matokeo ambayo yaliweza kuweza kuyapata kwenye mchezo wao dhidi yao na Azam nyumbani kwa Azam pale Chamazi, na Yanga wamefikisha alama 28 sasa kwenye msimamo huo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania Bara. Mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, nafahamu kuna vitu vingi huwa vinatokea ama kuna mambo mengi sana huwa yanatokea. Uongozi unaweza kuzungumza jambo ama wachezaji, lakini utafahamu hapa kuhusiana na kile ambacho kimewekwa wazi na uongozi wa Yanga mara baada ya ushindi ambao wameupata na wao kuweza kuongoza sasa ligi, kwa maana kwamba kuweza kuongoza timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila nikwambia asante kama tayari wewe ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, unaweza kutufuata huko, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva na unaiunganisha kama ambavyo nimeitamka kwenye Twitter pamoja na Instagram huko. Tunaweza kupatana huko na kuweza kufahamiana pia na kuweza kudokezeana baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vikiendelea. Sasa Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa timu hiyo, na mzungumzia Antonio Nugaz ambaye ndiye kazi yake kuweza kuhakikisha kwamba analeta hamasa miongoni mwa mashabiki au wanachama na wapenzi wa timu hiyo, kuhakikisha kwamba wanaiunga mkono timu yao kila ambapo inakuwa inacheza. Amefanya hivyo tangu alipokabidhiwa ama tangu alivyoweza kuweza kupewa majukumu ya kuhakikisha kwamba jamani, anahamasisha watu wajitokeze viwanjani kuja kuweza kuishuhudia timu kila ambapo inakuwa inacheza. Nugaz ameomba radhi kutokana na matokeo ambayo wameyapata. Wenyewe anasema kwamba ushindi mwembamba ambao wameweza kuweza kuupata mbele ya Azam Football Club. Nugaz kwa niaba ya uongozi sasa wa Yanga niseme hivyo, ameandika ujumbe mrefu kweli kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na matokeo hayo ambayo wameyapata. Nugaz ameandika hivi: Alhamdulillah football, kongole kwa timu nzima ya Young Africans Sports Club kwa alama tatu muhimu kwenye mchezo, na tunaomba radhi. Sikia hapa, tunaomba radhi kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kwa matokeo ya ushindi mwembamba wa goli moja kutoka kwa Deus Kaseke dakika ya 48 dhidi ya Azam Football Club pale Azam Complex Chamazi, ambapo mchezo ndipo ambapo ulipigwa. Na anasema shukrani za kipekee kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga na wote mliojitokeza hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mungu awabariki sana. Ruksa kulala mpaka saa 6 kwa maana ya leo. Nugaz aliandika hivyo, mashabiki wa Yanga wanaruhusiwa kuweza kulala hadi saa 6. Sasa gumzo ni kuhusiana na kile ambacho wamekiandika kwamba tunaomba radhi kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kwa matokeo ya ushindi mwembamba wa goli moja. Licha ya kwamba wamefanikiwa kuweza kupata alama tatu muhimu, lakini ni ushindi mwembamba kama ambavyo yeye ameita. Na kumekuwepo na hizi watu kuzungumzia kwamba Yanga mbona ikishinda ni goli moja, hawazidi hapo, kuna nini katika safu ya ushambuliaji? Kwa hiyo Nugaz imebidi aweze kuomba radhi kutokana na tatizo hilo la kiufundi, sasa niseme la wao kushindwa kufunga magoli mengi katika michezo ambayo wanaicheza. Baadhi ya wadau kwenye kila alichokiandika Nugaz kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram wamepitia hapo na kuweza kuacha maoni yao. Kuna mtu anafahamika kama Musa_Mdoe, yeye ameandika anasema, kwa kifupi brother, Yanga haina washambuliaji wenye uwezo wa kufunga safu ya ulinzi ya timu pinzani. Inachojivunia ni safu nzuri ya ulinzi ambayo inachoshwa sana na washambuliaji ambao Hawawezi kukaa na mpira na madhara ya timu kutegemea kukaba yanaanza. Kibwana ameumia leo, yule Son na Niipe mwingine, tofauti yao ni kuwa huyu ana rasta. Ameandika Musa Mdoe. Yeye amekosoa na kusema kwamba ukweli ni kwamba Yanga haina safu ya ushambuliaji ambayo inaweza kufunga ama inaweza kupenya kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani. Haya, mwingine anasema tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Haya, lakini mwingine anasema kwamba huyu ni Joseph Andrew Tano anasema Yacouba hafai, ni tatizo, atafutwe mshambuliaji ambaye ni tishio. Kushinda pointi 3 kumeziba udhaifu wa Yacouba ila hafai. Ameandika Josephine ni Josephine Andrew ameandika hivyo. Lakini mwingine anasema kwamba tumeshawasamehe, kikubwa ni ushindi, daima mbele nyuma mwiko. Huyo anafahamika kama Miss underscore Upendo. Haya, mwingine anasema kwamba sisi naomba Mungu sawa, achana na huyu. Lakini mwingine anasema kwamba tamaduni haya sawa. Wawili wa mwisho anasema kwamba tumezifunga timu mbili katika mchezo mmoja. Lakini mwingine anasema kwamba tumepata ushindi wala hatuna neno sie, ameandika hivyo. Kwa hiyo ni kile ambacho amekiandika Nugaz pia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kuomba radhi kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga kuhusiana na ushindi mwembamba ambao wameupata na safu yao ya ushambuliaji ambayo imeonekana kuwa butu zaidi, na walisema wamefanya marekebisho. Sasa sijui bado kuna tatizo gani, kwa sababu marekebisho ambayo waliweza kuyafanya kwa maana kwamba walitumia dirisha kubwa la usajili kuweza kuongeza nyota wapya, ndo kina Yacouba Son, lakini pia kina Michael Sarpong na kina Farid Mussa, wote hao waliongezwa katika dirisha kubwa la usajili. Sasa inaonyesha kwamba mambo bado katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, na kocha Kaze amenukuliwa na kusema kwamba dirisha dogo huenda akalitumia kuweza kuona nani atamuongeza katika kikosi hicho. Kwa hiyo pia tarajia kuona mtu akipunguzwa kwenye kikosi. Nitoe big up kwa Zaruna Mwanajimba, balozi na mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Aisha Mapula kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Petro Mwalongo, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Papi Gwanda aka Patrick, Dominic na wengine wengi ambao wanaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho amekiandika Antonio Nugaz cha kuwaomba radhi mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga?
Wape salamu.